Taarifa zinazofuata ni kuwa wanafunzi wanane wanazuiliwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika na uchomaji moto katika bweni la shule ya Utumishi Girls na watafikishwa mahakamani siku ya Jumanne wiki ijayo. Wizara ya Elimu imevunjilia mbali bodi ya usimamizi wa shule hiyo na kupendekeza hatua za kinidhamu dhidi ya mkuu wa shule hiyo kwa madai ya kushindwa kuzingatia kanuni za usalama. Waziri wa Elimu naye Julius Migos Ogamba alithibitisha kuwa mkasa wa moto uliotokea katika shule ya wasichana ya Utumishi ulisababishwa na uchomaji moto wa makusudi. Hata hivyo, walimu wawili pia wanakabiliwa na hatua za kinidhamu kwa madai ya kupuuzia taarifa za kutoka kwa wanafunzi zilizokuwa zikionya kuhusu uwezekano wa machafuko shuleni.
The tragic fire was an act of arson. The Directorate of Criminal Investigations is currently holding and questioning 8 learners who are persons of interest in this investigation. The school did not adhere to the safety requirements as stipulated in the school safety manual and the basic education regulations. In particular, there was congestion in the dormitory and one exit door was locked contrary to the prescribed safety requirements. Number 3, 2 teachers were informed of this planned unrest by a section of Form 3 learners. However, these teachers did not take appropriate action before the arson, despite having been informed of this incident beforehand. The Board of Management of Utumishi Girls Academy has been dissolved for failing to ensure compliance with the school safety manual and the basic education regulations. Number 2, the Teacher Service Commission has been appraised of these findings and is taking appropriate and immediate disciplinary action against the principal for failing to ensure compliance with the school safety manual and basic education regulations.
Na familia za wasichana 16 waliopoteza